Maombi katika utukufu wa mwisho. Maombi leo tunaenda kipengele kinasema maombi ya kufunga. Lakini kitabu ambacho tulikuwa tumebebwa nacho toka tulikotokea ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Basi nitaomba ili niendelee. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa muda huu kidogo, ninaomba unitumie sasa kuweka msingi huu mzuri katika fahamu za watoto wako, ili wawe wanajua kwamba Mungu ni namna gani unataka wawe. Naomba neema sasa na nguvu zako na upako wako na uweza wako Bwana uwe mahali hapa. Tujalie utukufu, nguvu na uweza wako, maana wewe ni Mungu mkuu na unastahili sifa. Naomba utawale Bwana Yesu, naomba uonekane, naomba ufunike mahali hapa. Naomba Bwana Yesu seme na watoto wako hawa. Nampinga shetani kwa ibada hii, nampinga kwenye fahamu zangu na akili yangu, nampinga katika kila nalolisema, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Sawa. Maombi katika utukufu wa mwisho. Leo tuko katika maombi ya kufunga katika utukufu wa mwisho. Kitabu cha Wathesalonike kile ndio kitabu kiongozi ambacho kinatuongoza katika kila tunapoendelea. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni bila kukoma. Hiyo ndio kitu ambayo Mungu alikuwa anataka tuijue, na tujue kwamba Mungu anataka tuombe bila kukoma. Sema amen. Mungu anataka tuombe bila kukoma. Tulitumia neno la Kinyamwanga lile lilikuwa linasemaje? Non stop. Sema amen. Anataka non stop prayer. Maombi ya bila kukata tamaa, bila kukoma. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaenda kwenye kipengele cha maombi ya kufunga. Sasa tulizungumzia pale kwenye kitabu cha Mathayo 17, lakini tukaona pale Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia namna hii haitoki hivi hivi, ila kwa kusali na kufanyeje? Na kufunga. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile Mathayo 17 mstari wa 17 mpaka wa 21. Lakini pointi kuu ilikuwa kwenye mstari wa 21 pale mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaanzia pale kwenye mstari wa ngapi? Wa 21 sasa, ile Mathayo 17 pale ndo tuanzie. Sema amen. Fungua hiyo Mathayo. Fungua hiyo Mathayo 17 mstari wa 21. Mathayo 17 mstari wa 21. Nimesema natumia dakika kidogo tu. Mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mstari mkuu unasema ombeni bila kukoma. Yani uombe bila kukatisha. Na hapa tuliona jambo moja ambalo Yesu alikuwa amefoka nao wanafunzi kwenye hiyo 17 hadi 21 hiyo Mathayo. Tunaona Yesu alikuwa anapambana na wanafunzi wake katika mambo mengi sana. Anawaambia nitakaa nanyi hata lini? Wenye imani haba. Aliongea mambo mengi sana pale. Na nikakufafanulia hapo juzi kwamba zile hali ambazo zilikuwa ziko pale, zile hali zilizokuwepo pale za kutokuelewana, Bwana Yesu asifiwe, kati ya Yesu na wanafunzi wake ni kwamba kuna maelekezo alikuwa anawapa. Kuna muda alikuwa anawachukua anaenda nao mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda nao mlimani, anawaambia salini. Wakati mwingine anawaambia kesheni na mimi muombe, lakini wao wanalala. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo ambapo watumishi wa Mungu wengi wanafeli, warokole wengi wanafeli. Wanafeli kwa sababu gani? Kuto kutendea kazi wanachofundishwa. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba hawaamini kile kinachoongelewa. Yaani kwamba pale unapofundishwa maombi ni kama uelewi. Yaani kama uelewi hivi kwamba unapoambiwa kwamba wewe unasali, wewe unakesha naomba, Ni kama uelewi ile jambo kwako ni kama ni zito, hakuna siku unalichukulia kuliweka kwenye matendo. Ndio maana kila siku unajikuta wewe ni mtu ambaye ni mtu wa kukata tamaa haraka. Ukikutwa na kashida kadogo tu umeshakata tamaa. Ukikutwa na changamoto ndogo tu umeshakata tamaa. Yaani kama mtu ambaye hamjui Mungu wake aliye naye. Ni kama hajui uwezo wa Mungu aliye naye. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anapotutazama, kuna changamoto naipeleka kwa mchungaji, lakini Mungu anashangaa hiyo changamoto itakiwa uombe mwenyewe iondoke. Lakini anashangaa mpaka umeipeleka kwa mchungaji. Mungu anasema hawa watu nitakaa nao mpaka lini? Tunaelewana vizuri? Hiyo ni maana ya kwamba huyo mchungaji utakaa naye mpaka lini? Kwa sababu kila kitu utasema namtegemea mchungaji, hata vitu vidogo vya kuomba tu unataka mchungaji aombe. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nilikufundisha jambo moja kwenye hiyo 21, Mathayo 17 mstari wa 21. Anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Na nilikufundisha jambo moja. Nikasema kila unapofunga, kila unaposali, kuna nguvu inaongezeka ndani yako. Na kadri unapozidi kufanya mara nyingi, ndivyo unavyojizalishia nguvu nyingi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote inayomuongezea mtu nguvu tofauti na kusali na kufunga. Tunaelewana eh? Maombi ndio yanayosababisha wewe uongezewe nguvu ndani yako. Nimeongea mara nyingi sana jambo hili. Kwa mtu yote ambaye haombi, ni mvivu kuomba, shetani atakuonea mpaka dakika ya mwisho. Ushike hili nalokuambia. Hebu mwambie rafiki yako. Sema bila kuomba na kufunga hakuna nguvu itakayoongezeka ndani yako. Mwambie mamlaka ulio nayo haitakuwa na kazi. Pigia Yesu makofi mazuri kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anawatuma wanafunzi wake? Anawaambia hii pepo mliokutana nalo, maana hao walikuwa wamekutana na pepo hapa. Tunaelewana vizuri? Ukisoma huku mwanzo utaelewa walikuwa wamekutana na pepo. Walitakiwa waombe lile pepo liondoke. Waliomba na halikuondoka, lakini baadaye wakamfuata Yesu kwa faragha. Biblia inasema wakamfuata kwa faragha. Wakamuuliza Yesu kwamba mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini akawaambia namna hii hamwezi kuitoa msipofunga na mkasali. Sema amen. Kwa hiyo maombi yanaendana pia na kufunga. Yaani huwezi mtu ambaye ni muombaji hawezi kutenganisha hivyo vitu viwili. Huwezi kutenganisha kufunga, huwezi kutenganisha kuomba. Vinaenda pamoja. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Vinaenda pamoja. Na yani maisha yetu, kwa nini alisema tuombe bila kukoma? Sisi maisha yetu walokole, maisha yetu ni maombi na maombi ni maisha. Sema amen. Maisha yetu ni maombi na maombi ni nini? Kwa sababu vitu vingi sana vinapatikana ndani ya kuomba. Ndio maana Yesu alisema ombeni, Mathayo 7:7, sio? Ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, sijui tafuteni mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ombeni, na wakati mwingine anawaambia wanafunzi wake mpaka sasa hamjaomba. Anasema ombeni mtapewa, furaha zenu zifanyeje? Zipate kuwa timilifu. Maanake utakapoomba ukipata, na furaha yako itakuwa timilifu. So wewe maisha yako ni maombi na maombi ni maisha yako. Unanielewa eh? Penda usipende. Na hasa hasa katika utukufu wa mwisho, yani katika siku hizi za mwisho, maombi yatachukua nafasi kubwa kuliko unavyofikiri. Kwa sababu uharibifu ni mwingi, shetani anaachilia magonjwa ya kila aina, kila siku magonjwa yanazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa unasikia tu majina mapya mapya ya magonjwa. Yaani kila siku unasikia gonjwa jipya. Mpaka saizi magonjwa si yako mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Yako mengi. Halo? Sasa usije ukafikiri utaweza kushinda hivyo vitu vyote kama hautaomba. Kwa sababu kitakachokufanya uwe salama, hayo magonjwa yasikufikie ni ile nguvu ya Mungu ulio nayo ndani yako. Tunaelewana vizuri? Ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yako ndio itakao kufanya wewe uwe protected. Sema amen. Yaani ufunikwe kabisa na hiyo roho, hizo roho zinazoachia magonjwa yasikufikie. Kwa sababu ajenda ya shetani ni kuwapunguza watu duniani. Umeelewa eh? Ili aweze kuwatawala. Hawezi kuwatawala watu wakiwa wengi. Na ndio maana unakuta anazalisha mambo ya ushoga. Kwa sababu anajua mara nyingi wanawake ni wadhaifu. Tunaelewana vizuri? Na ndivyo ilivyo. Sema amen. Sio wanaume. Kwa lazima wanaume nao wageuze kuwa kama wanawake.
ambayo ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Unanisikia eh? Lakini hivyo ndo nguvu inapotea. Hiyo nguvu kazi inapotea kwa sababu kila mtu anaenda kusimamisha vidole hivi. Nani ataenda alime? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokuambia? Kwa hiyo hayo mambo yote yanayokuja utayashinda kwa maombi. Si maombi tu, lazima ufunge pia. Na kila maswali unayokuwa unajiuliza, majibu yako kwenye maombi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ezra, uone wale waliotangulia jinsi walivyokuwa wanafanya. Kitabu cha Ezra sura ya 8. Yesu asifiwe. Anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Sasa angalia hawa watu, Biblia inasema huyu kiongozi akaamuru kufanyeje? Kufunga. Na haya maombi yaliyokuwa yanaamriwa hapa ya kufunga, walikuwa wanataka kujinyenyekeza mbele za Mungu, lakini kutafuta kwake njia iliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kutafuta kwake njia iliyonyooka. Uliyekuwa unasoma, endelea. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Sasa mimi sitataka niende kwenye tafsiri ya wao walikuwa wanataka nini, lakini nataka uone jinsi walivyokuwa na akili ya kumtegemea Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walijua hii akili walionayo Mungu hatoweza kuwafunulia mambo kama hawatofunga au wasipoanza kutafuta kufunga na kujinyenyekeza kuomba mbele za Mungu, alafu Mungu awaonyeshe njia iliyo sahihi kwa ajili yao wenyewe na watoto wao na mali zao. Na ukicheki maombi ya dhamani, wote waliokuwa naomba ambao unawajua kwenye Biblia walikuwa waombaji, hawakuwa mbali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuishia hapo tu, hata Yesu naye alipokuja, sema amen, naye hakuwa na maombi mengine zaidi ya kuomba na kufanyeje? Na kufunga. Hata wewe Mkristo wa leo unataka kutembea na Yesu, unataka kupata majibu ya maswali yako, majibu ya maombi yako bila kutafuta kufunga, unadhani utayapataje? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kuna utaratibu ambao kwenye Biblia huwezi kukwepa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utaratibu ambao kwenye Biblia huwezi kufanyeje? Kuna utaratibu ambao huwezi kukwepa. Yaani kitu ambacho kimeshawekwa tayari kipo. Na mtu yote asiye akakudanganya. Umeelewa eh? Majibu yako ya maswali yako, ya mahitaji yako yako kwenye kuutafuta uso wa Bwana. Tunaelewana eh? Na kila unaposikia sema tunataka kuutafuta uso wa Bwana, wanataka kufunga na kuomba. Umeelewa eh? Kwa kujinyenyekeza. Unaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anasema mimi ni Mkristo na unamtegemea Mungu, ukiruka hivyo vitu umekwama. Lazima ujue kufunga, lakini ujue pia kuomba. Umeelewa eh? Lakini kuomba kwa unyenyekevu. Hawa watu wanasema ndipo nikaamuru kufunga. Huyu sasa ni kiongozi. Hapo penye mto hapo, unaona Magufuli alituamuru tufunge. Umeelewa eh? Kwa ajili ya corona, sema amen. Haikupishiliwa mbali. Tulivaa barakoa kama sehemu zingine. Tulikufa kama sehemu zingine. Huyu alikuwa kiongozi ana akili. Kwa sababu kuna vitu vikishashindikana kwa wanadamu, hapo ni Mungu tu ndo anayetakiwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Magufuli aliamuru tufunge na tuombe. Na maombi tulikuwa tunarekodi tunamrushia. Si kama mnajua hiyo habari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi hicho wengine walikuwa hata hawasali, hata hawaombi. Halo? Lakini maombi sisi kanisani kwetu yalirekodiwa. Tena mimi nilikuwa ndo rekoda, tunamtumia. Halo? Huyo ndo kiongozi, alikuwa anajua hapa tutafute njia iliyo sahihi. Usalama wetu tutaupata wapi kama sio Mungu? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka ujue jambo hili kwamba kwenye utukufu wa mwisho nimekufundisha kuomba, kuomba bila kukoma kama Mungu anavyotaka, na nilikuelekeza nikasema maombi ambayo Mungu anasema kuomba bila kukoma Sio maombi ya mpaka uwe na shida. Unanielewa eh? Na kufunga sio kufunga mpaka uwe na shida. Umenielewa eh? Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nimekwambia hakuna njia nyingine yoyote inaweza kukupatia nguvu za Mungu kama hutaomba. So nguvu za Mungu ni muhimu kwenye maisha yako kuliko unavyofikiri. Nguvu za Mungu zinazokufanya wewe uwe salama. Nguvu za Mungu ndizo zinazokufanya wewe wachawi washindwe kukufanya chochote. Umenielewa? Na hata unaposema Mungu naomba unilinde, Mungu anachofanya, anaachilia nguvu zake zinakufunika. Umeelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Alafu kila kinachokuja hakiwezi kupenya pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu husema nguvu zake, Mungu ana nguvu za aina nyingi sana. Inaweza ikaja nguvu yake ikakuzingira kama moto, hizo ni nguvu zake pia. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Inaweza zikaja nguvu zake hapo zikakuzingira kama bahari, zikakuzingira kama barafu, kama chochote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hizo nguvu zinapatikana wapi? Kama hakuna tofauti, basi watu wote wanamtaja Mungu wangekuwa kwa salama. Umenielewa eh? Kwa sababu hata waovu bado wanamtaja nani? Lakini kuna kitu cha pekee cha wewe uliye ndani ya Yesu na aliye nje ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unashika hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unafunga na unaomba, si unaomba tu kwa sababu ya matatizo, hapana. Unaomba saa nyingine kutaka nguvu za Mungu zikufunike tu. Usionewe na wachawi. Sema amen. Usionewe na mapepo. Ni unaomba tu, Mungu nipe nguvu. Sihitaji mimi mambo ya ajabu ajabu kama haya. Sio tu ufunge eti kwa sababu mtu fulani ana shida tuingie tumuombee tufunge. Hapana. Kuna wakati unatakiwa na wewe mwenyewe uingie kufunga, kujiombea, uwe na nguvu za Mungu, uwe salama, na sio mara moja. Kwa sababu kadri unavyozidi kusogeza nguvu, na wale wakikuta wametuma wachawi wa kwanza wana nguvu ndogo, wamekushinda, watatuma wakubwa. Kwa hiyo na wewe unatakiwa endelee kuongeza nini? Ili uwe zaidi ya level ya hao wanaokuja. Siku hadi siku unaendelea kupanda viwango. Na hiyo ndo kanuni ya Mungu kwa muombaji. Sema amen. Unakamata eh? Unashika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme maombi tutafunga mpaka mchungaji apange utaratibu kanisani kwamba tufunge. Hapana. Jiwekee utaratibu huo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Danieli 9, kitabu cha Danieli. Yaani wote unaowasoma kwenye Biblia, wote unao tunawataja, tunasema Mungu wa Elia, si Mungu wa Danieli, si Mungu wa Meshaki, Shadraki, sijui nani. Hao wote walikuwa na sifa kwa sababu kuna kitu cha zaidi walikuwa wanafanya ambacho kilikuwa kinawapa nguvu za Mungu. Walikuwa wanaweza kufanya lolote, na mpaka leo historia zao zipo. Sema amen. Walikuwa wanaomba, lakini walikuwa waishii hapo tu, walikuwa wanafunga na kuomba. Sema amen. Haleluya. Kama uko jirani na mtu hapo, mgeukie kwanza. Kama uko jirani na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie funga ndugu yangu na uombe. Usiwe mzembe mzembe. Mwambie utapigwa na wachawi. Mwambie wachawi watakuvua nguo. Oho. Mwambie oho. Mwambie funga na uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 3. Kitabu cha Danieli sura ya 9. Danieli 9 mstari wa 3. Alafu tutaruka tutaenda 21 hadi 22. Anasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Anasema, nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 21 hadi wa 22. Tunaruka tunaenda 21 hadi 22. Anasema, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba Nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Mstari wa 22, akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mstari wa 23 anasema, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamewahi kumuona malaika? Nyosha mkono juu. Shawahi kuona malaika katika ndoto, katika maono? Sijui ulikuwa unatembea njiani, maana wengine walikutana njiani labda. Popote pale. Nyosha mkono juu. Nyosha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe, unaona wamewahi kumuona nani? Malaika. Lakini tuwaulize, waliwaona wapi? Sika shangaa alimuona kwa mjomba wake. Wewe ulimuona wapi? Ulipokuwa kwenye maombi. Kule nyuma. Ulipokuwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Sasa unaona Yesu anasema kondoo wake wanaijua sauti yake. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Naelewa anachosema? Maana yake alikuwa anamaanisha nini? Kwamba walio wake wanamfahamu. Unaelewa eh? Na wanamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Yesu mnakutanaga naye wapi? Eh? Kutana naye hata mara moja? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nauliza hivi usijisikie vibaya. Kuna kitu nataka nikufundishe kizuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi yule anayekwambiaga anakwambia leo usisafiri. Yule anayekuleteaga ndoto usiku anakwambia safari utakao unaenda ina shida, usiende. Au yule ambaye anakuja kukuambia kesho kutakuwa na hiki na hiki na hiki na hiki. Au mwingine anakuambia, yani anakuletea vitu kwenye ndoto, ni nani? Ya kukupa tahadhari, kukuepusha, ni nani? Ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hauijui sauti yake. Wengine wanatafuta Mungu aongee, lakini anaongea na sauti yake inafananiaje? Unasikiliza kwa makini sana. Umeelewa? Mungu unaye, lakini tatizo humjui. Haujui sauti yake. Haujui jinsi anaongea. Umeelewa? Ijapokuwa yeye anakupenda sana na umeona neema yake ikifunuliwa kwenye maisha yako, lakini haujui sauti. Unaelewa ninachosema? Kwa sababu wewe unafikiri sauti ya Mungu atakuja saa nyingine aongee kama unavyotaka wewe. Halo? Unafikiri ataongea kama unavyotaka wewe. Kwa hiyo unapata shida kwa sababu haujaijua sauti ya Mungu wako, ya baba yako, ya mchungaji wako. Unaelewa eh? Sikiliza. Unayemjua kwa mfano, mimi naweza nikakupigia simu kwenye namba ngeni, si ndio hivyo? Nikiongea maneno matatu tu utajua huyu anayeongea ni nani, sio? Aye, utasema kumbe wewe. Hii imetokana na nini? Kwa sababu unanijua na unaijua sauti yangu. Umeelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa uje uijue sauti ya Mungu kama unaendelea kuwa hivyo hivyo. Huombi, Ufungi. Hata kama ukifunga, unafunga kwa sababu. Sababu ikiisha, hauna maombi tu ya kukaa faragha na Mungu, kumuuliza hata Mungu saa nyingine, hivi Mungu mimi uliniumba duniani nifanye nini? Ni kitu gani natakiwa kukifanya? Ulitaka niweje? Huna huo muda kukaa faragha na Mungu, kukaa faragha. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kukaa barazani naye. Anza kujifunza kutengeneza urafiki naye kwa maombi ya kufunga, kwa sababu huwezi kukaa ukamsikia vizuri kama muda wote umeshiba. Mwili wako ukiwa na nguvu, roho yako inakuwa dhaifu. Unanisikia ninachosema? Na roho yako ikiwa na nguvu, manake mwili tayari ni dhaifu. Unanisikia ninachosema? Angalia. Kuna mahali Yesu alisema hivi kwenye maombi. Maombi yake alikuwa anaomba. Akasema roho irazi lakini mwili, umeelewa eh? Hasa angalia hayo maneno. Hakusema ina nguvu, anasema irazi. Manake roho inakubaliana na kinachotakiwa kutokea, lakini mwili ni dhaifu. Udhaifu wa mwili ni wapi? Mwili haukubaliani na hicho kinachotakiwa kutokea. Umeelewa eh? Manake tayari alikuwa ameshakiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii iko hivyo hivyo. Kuna jambo unalitaka kiroho, ungekuwa radhi nalo, kwa sababu ndivyo ambavyo mapenzi ya Mungu yanatakiwa, lakini mwili unakataa. Kwa cha kufanya, lazima uadhibishe mwili ili roho yako iwe na nguvu, iweze kushinda mwili, na wewe utayatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila tunaposema kwamba maombi ya kufunga, tunaposema maombi ya kufunga, tunamaanisha upate nguvu za Mungu, tunamaanisha umjue Mungu, tunamaanisha uwe na ushirika na Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaanisha uwe mshindi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viwe. Haleluya tena. Kwa hiyo usikae bila kufunga kwa muda mrefu. Usikae bila kuomba. Kuomba nilikuambia omba kila siku. Na nisema ikiwezekana anza kujifunza kuomba unaosha vyombo, kuomba unatembea, anza kujifundisha. Umeelewa eh? Anza kujifundisha maombi yawe ni kila siku, kufunga walau iwe mara moja moja, lakini labda kwa wiki mara mbili, sema amen, au mara tatu. Lakini hii nyingine ya maombi haya hayana, yani hujawekewa limiti. Unatakiwa uombe bila kukoma, yani uombe kila siku, kila saa, kila muda, kila dakika. Na niliwafundisha hapo kwanza, si ni sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja ndugu, ulikuwa unaongea nao, umeongea nao, umemaliza, tunaendelea tulipoishia, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea kushandarize, unaendelea. Wakishaondoka, akija mgeni unatulia kidogo, unasikilizana naye, ukimaliza unaendelea. Si ni sawa eh? Unatembea njiani mwenyewe, kanjia kako ni karefu, kakutembea kwa mguu, kanauli huna, ndo fursa hiyo ya kupiga maombi huku unatembea taratibu taratibu. Sema amen. Haleluya. Saa nyingine unaimba huku unatembea. Kwani shida ukiimba, ukiomba huku unatembea? Si ndo unajitengenezea kitu kizuri zaidi? Na nilikwambia ukiendelea kwa hivyo utaendelea kujikusanyia nguvu nyingi za Mungu ndani yako. Utakuwa na ulinzi mkubwa wa kimungu kwenye maisha yako. Sema amen. Utalindwa sana, utashinda sana. Na saa nyingine Mungu atakuongoza saa hiyo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho uko connected. Sema amen. Utasikia tu nataka kupita njia hii, Roho Mtakatifu akwambia usipite. Na saa nyingine nataka nikwambie kitu kimoja. Wale ambao hawajaisikia kabisa sauti ya Roho Mtakatifu. Unajua sauti ya Roho Mtakatifu au sauti ya Mungu au sauti ya Yesu, sema amen. Wakati mwingine inasikika kama mtu anaongea kabisa na unaweza ukageuka. Umeelewa eh? Kama vile ambavyo ilimtokea nani? Sauli. Ikamwambia Sauli, Sauli, hata wale waliokuwa pembeni yake walisikia. Alafu wote wakageuka wanatafuta anayeongea ni nani. Alafu walipokuta hawamuoni, akasema unani wewe? Akasema mimi ni Yesu. Na akapewa maelekezo, wote wanasikia na wenzake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saa nyingine unaweza kaja kusikia sauti kabisa na kuambia kweli. Mungu akikupa maelekezo.
Na utashangaa. Yaani kabisa hata mtu mwingine ukimwambia hello, na muda mwingine unaweza kumuuliza mtu mwambia we unasikia sauti gani? Umesikia kitu gani? Anakuambia mimi sijasikia chochote. Unamuuliza usikii chochote kabisa? Sasa sisikii mimi. Wewe unasikia nini? Hello? Yaani itakuwa raha hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Itakuwa raha ambayo hujawahi kuiona kwenye nini? Kwenye maisha yako hujawahi kuiona. Sijui nisemeje. Lakini ni nguvu za Mungu tu. Unatakiwa ujue kuzitafuta, ujue kuwa connected na Mungu kila wakati, kila saa, hutakaa uonewe. Unanisikia? Hakuna roho itakuja kukutesa, hakuna mchawi atakaye kuvuruga, hayupo. Kwani wanashindwa kutuvuruga sisi? Kweli tumepewa neema na Mungu, lakini neema ya kukaa hivi hivi ungeachwa. Lazima wewe unajua kuomba, wewe unajua kufunga, wewe unajua kumtafuta Mungu. Sema amen. Sema haleluya. Umenielewa eh? Nimesema naweka kidogo, wala hata siendelee. Natosha hapo hapo. Pigie Yesu makofi mazuri. Lakini fahamu ya kwamba Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani alikuwa anafunga, anaomba. Na ndio maana alikuwa bora. Na wewe ukitaka kuwa bora, usionewe, funga uombe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu kwa miguu yako mwenyewe. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu uko na mimi na unanifundisha. Asante kwa upendo wako. Bwana Yesu, ninaomba yale niliyojifunza siku ya leo yakae kwenye ufahamu wangu, yakae kwenye ufahamu wangu, niweze kuyatendea kazi, yakalete matokeo katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unilinde ninapotoka, unibariki, unipe uzima na afya katika mwili wangu, uniepushe na majanga na matukio na mikosi na baraa za kila aina, kwa jina la Yesu. Bariki kazi za mikono yangu, bariki watoto wangu, bariki kila kitu cha kwangu, bariki mifugo yangu, bariki kila kitu changu kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana, wiki hili liwe ni baraka kwenye maisha yangu, unilinde na unipiganie, uniepushe na hila za pepo walio wabaya kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Naomba uwafunike, uwalinde na uwapiganie, uwape amani, uwatetee Bwana, kuwaganga katika maisha yao, uwasaidie na kuwatendea, maana wewe ni Mungu, hakuna.